Inaelezwa kuwa mpaka sasa klabu ya Simba imeamua kuimarisha kikosi chake kuanzia safu ya kiungo, yani kiungo mkabaji, nyota ambaye wametoka kumsajili hivi punde kutokea US Monastir, Babacar Sarr, nyota ambaye ameshindwa kung'ala katika kikosi cha Simba katika michezo miwili aliocheza. Alianza na Singida Big Stars, lakini hakuweza kuonesha kile kiwango ambacho wahitaji wake walikihitaji akionyesha katika mchezo huo. Lakini pia alicheza dhidi ya Mlandege, lakini still alishindwa kuonyesha kile kiwango ambacho alitakiwa akionyeshe. Lakini mpaka sasa wamefanya kila kiliwezalo na wanatafuta mtu ambaye ataziba vyema pengo la Babacar Sarr katika kiungo mkabaji. Mwamba ameshindwa, Mwamba anaonekana amechoka, Mwamba sijui ni mchezaji wa aina gani, hawajui ni namba 10, hawajui ni namba 8, hawajui ni namba 6. Ni mtu ambaye ameshindwa kucheza vyema katika michezo miwili ambayo alipatiwa na Simba Sports Club. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Negro ama Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Simba Sports Club kuelekea dirisha la usajili. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanahitaji kuimarisha kikosi chao, wanahitaji kupata kiungo mkabaji, wanahitaji kupata striker mpya, lakini mpaka sasa wameshindwa kupata watu hao. Moses Phiri anaonekana kuchoka, Baleke pia naye anaonekana kuchoka, Luis Jose Miquissone amerudi kwenye makali yake, Willy Essomba Onana naye mbaya sana, lakini still bado kuna vitu ambavyo havifanyiki ndani ya kikosi cha Simba. Hatujui ni kipi ambacho kitatokea, ni kipi ambacho atakifanya na ni kipi ambacho ataamua kukifanya. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.